Kutoka hapa tumeambiwa kuna hela zilitengwa kutoka hapa kwenda sijui wapi, sisi hatujui, na kama hizo hela zipo hatujui. Na kwa nini barabara ianzie kutengenezwa hapa kwenda huko? Kwa nini isianzie labda mwanzo wa barabara ya lami kuwe eneo lote?
Nimewasiliana na mtendaji ambaye alikuwepo kwa kipindi hicho, kwa sababu mimi na miezi 3 tu tangu nimeingia. Kwa hiyo nikawasiliana na mtendaji na faili nililiona, akasema kuna barabara ambayo walitengeneza kwa kipindi kile mwaka 2015 kuanzia kwa Msuguri pale barabara ya lami hadi Msingwa.
Kitu ambacho wananchi wanataka kukijua wameshindwa kukijengea hoja, nisaidie tu kwamba barabara hii ya kwa Msuguri kwenda Msingwa mpaka sasa inafahamika haiko TANROADS wala haikuchukuliwa na halmashauri, inafahamika kwamba iko chini ya mtaa. Kama barabara hii haiko TANROADS wala haiko halmashauri, ilikuwaje kwa wakati huo bajeti ikaja?
Da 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 da. Hapa ndio tunapata utamu. Huyo wa Makongo anapisika, mchukue atupe maelezo kwa kina na uyawakilishe kwa mkuu wa wilaya ya Ubungo, na mkuu wa wilaya ya Ubungo atakaporejea hapa kwenye zile tarehe za kutoa majibu ya maji, namna ya vizimba na maji yetu kupatikana, atakuja na maelezo ya kina juu ya mtendaji wetu wa kata ya kwamba ile barabara ilikuwa ni wapi na ilijengwa wapi, kama walijenga barabara kwenye matumbo yao, atatueleza na atawaambia hatua alizofanya nini, alizochukua. Kwa lugha nyingine, ndio zile barabara hewa ambazo rais wetu anazipigia kelele. Inawezekana leo hii ikawa ni barabara hewa, watu wakatengeneza mradi wa kufanya nini, lakini endapo ikibainika ya kwamba huyu bwana alishirikiana, ule mtandao wote ulioshirikiana naye kutujengea barabara hewa, tutaushughulikia.